Asante sana mtazamaji wa BIENVETV tukiwa hapa nchini Marekani. Leo mawimbi yamegeukia kileleni ndani ya wiki hii hapa nchini Marekani, lakini siku zijazo tunaruka kule nchini Tanzania, lakini pia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na leo tupo saluni kwa sasa. Habari ya wakati huu?
Salama,
Mnaendeleaje na familia?
ase wazima.
Naona macho na ubongo nafanya kazi kwenye msuko.
Ndiyo naandaandaa mtoto wangu hapa.
Ni mwanao wangapi huyo?
Mtoto wa rafiki yangu.
Mtoto, habari ya saizi?
Salamu.
Au jambo?
Sijambo.
Naona mama anakutengeneza vizuri, unajisikiaje?
Vizuri.
Maisha ya hapa yanasemaje?
Maisha hapa yako mazuri tu.
Na leo mupo kwenye sherehe ya maandalizi ya baby shower ya mwanao. Unajisikiaje kuwa katika usiku wa leo wa maandalizi?
Najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana kwa sababu familia ikiwa na umoja ni kitu kimoja kizuri sana.
Kweli hadi kuona masaa haya kama ya saa 7 hivi BIENVETV akingali macho kwa ajili yenu pia vile vile ni umoja, au sio?
Njoo hivyo.
Hii baby shower kwako wewe, mara ya kwanza kupata taarifa ilikukuta wapi?
Ilinikuta nyumbani kwangu.
Na kesho Jumamosi ndo sikukuu majira ya jioni. Unaweza ukawaambia nini jamii unayoishi nayo hapa Lancaster?
Jamani, nawaambia jamii ya Lancaster, tunawaalika jamani, onyesheni upendo gisi tunakuwaka naonyesha wengine upendo jamani. Tukusanyike sisi wote pale kwenye ukumbi tuonyeshe upendo bila kusahau majirani, watoto zetu, waume zetu, marafiki, wala hatubague kabila wala rangi. Tunawaalika nyinyi wote mkusanyike pale.
Na mimi pia nikiwemo.
Na wewe BIENVETV usikose kwa vitu vyetu vizuri vizuri vinono, usikose mashambra shambra yetu. Tunakualika mtoto wangu, usikose.
Okay, na mimi sitachukua muda sana na wewe, maana naona uwezi ukawa unafanya mambo mawili kwa mkupuo. Unaweza ukasahau njia ya kuelekea, ukajikuta unaenda mbele badala ya kurudi nyuma. Na mimi kama mimi niliweza kupata taarifa kwa mbali ya kwamba atakayezaliwa ni mtoto wa kiume, na ni kweli nimeona watu wengine wametoka maeneo mengine huko mbali, wametembea safari za ndege, ndege zikawafikisha hadi Pennsylvania, wakafika hadi hapa. Kweli naona kama mnajipanga vizuri. Ushauri kwa hawa ambao watakuwa walezi kwa huyu mtoto wa kiume, maana watoto wa kiume siku hizi wanacharuka sana. Wape neno, wajiandaaje?
Wajiandae vizuri, wajiandae vizuri, walee vizuri kwa mtoto kwa maadili mazuri sana. Maana wajiandae vizuri kabisa. Juu ukilea mtoto wako na maadili mazuri, mtoto atakomaa vizuri bila tatizo yoyote. Juu sisi wazazi tumefika Marekani, tumepoteza mila. Tunakuwa tukikaa, ni Marekani hii. Hatuwezi tukashauria watoto, hatuwezi tukafanye nini. Hapana jamani, tulee watoto vizuri, tulee watoto vizuri. Ukilea watoto katika Kristo na watoto wako watakomaa vizuri bila tatizo yoyote. Tusiige mila ya hawa wenzetu, tusiige.
Na vipi wasimwandalie mali?
Mali wataandaa, watakosa muandalia mali kwa nini? Baba atafanya kazi, mama atafanya kazi. Juu sisi tumesha kamata nani maadili hawa wenzetu, eti mtoto mwanaume msimuoe, yeye peke ataingia kwenye kampuni na anatafuta kazi, anapata hela, anajowea. Kule Afrika jamani, watoto zetu hatukukuwa na waoea. Si tulikuwa tafuta hela, tunapiga mapombe, tunaenda wapi, tunafanya kazi za nguvu ili tutafutie mtoto wetu mahali afanye nini, aowe.
Lakini gisi tuisha fika huku inakuwa hey, mtoto mwanaume anajowea yeye peke, ataingia kwenye kampuni anajowea. Wandugu, tusiige mila ya hawa wenzetu, tuanze saidia watoto wetu. Mtoto akitaka kuoa unamsaidia.
Asante, ulikuwa naye BienveTV kutoka hapa hapa nchini Marekani. Nafikiri wazazi mmesikia, mfanye kazi, mtupe chetu, tufanye maamuzi haraka. Ongea na watazamaji,
Watazamaji tunawaalika jamani, karibuni Lancaster.
waambie kuhusiana na BienveTV.
BienveTV ana mambo mazuri huku, yoyote ambaye atakuwa anaandaa sherehe yake amwalike BienveTV, ana mazuri huku, anatuburudisha sana.
Tukiwa hapa nchini Marekani tunazo namba mbili ambapo ni 717-696-2987, lakini pia 809 29978. Asante, usiku mwema.